Na kama nasema amina, Yesu aseme, naomba kunja ngumi yako namna hii. Ukisha kunja ngumi yako namna hii, ukishasema nitakwambia 1 2 3. Nikisema injili ya leo ya moto wa viwango ihubiriwe isihubiriwe, utasema ihubiriwe na useme amina. Nasema mkutano upo tayari, jiandae, mwambie yako nipe nafasi. Sema Yesu alizunguka katika miji, katika vijiji, akihubiri ile habari njema ya uzima, akaponya wagonjwa, akafungua waliofungwa, akaondoa mapepo, akaondoa majini, akaondoa maradhi, akasamehe na dhambi, akaleta majibu kwa kila anayeitwa mwenye shida. Yesu amenituma ni siku 8 za kuondolewa shida, na useme amina. Ni siku 8 za kuondolewa mateso, na useme amina. Ni siku 8 za kuondoka mikononi mwa shetani. Ni siku 8 za kufaidika. Ni siku 8 za kugeuzwa na kumwona Mungu akibadilisha historia na maisha yako na ndoa yako, akiondoa mateso, akileta furaha, akiondoa mabaya, akileta furaha, akiondoa dhambi na akikusamehe, na useme amina. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako kaa sawa sawa. Nisikilize mtu wa Kyela, haipo habari tamu duniani kama habari ya Injili. Haipo habari ya baraka kama habari ya Injili. Haipo habari ya uzima kama habari ya Injili. Siku moja tunahubiri kule Ludewa, huku kwenye ziwa Manda, huko ndani, huko porini, vijijini tunahubiri. Wakati tunahubiri pale, kiongozi mmoja wa dini ametumwa na dini yake, dini ya mjomba wake na Yuda na shangazi yake na Yuda. Acha kabisa, dini za babu yake na Yuda hazijafa bado, zinatembea tembea, zinachechemea chechemea kama marehemu, zinachechemea chechemea, hazieleweki. Yani jamaa anaingia na mateso na anatoka na mateso. Faida mojawapo ya kusali ni pamoja na kuondolewa mateso. Nimemleta Yesu anayeondoa mateso. Ewe mkazi wa Kyela, nimemleta Yesu anayeondoa vilio. Nimemleta Yesu anayesamehe. Sema bodaboda anaendesha kale kabodaboda, miaka inaenda, amepiga kazi, amesogea pale kwenye mkutano. Ilikuanga kazi ya kwanza, yaani ni kiongozi wa dini, lakini ni jamaa bado ni liwangaji linatwanga hirizi. Yaani ukiona kwa nje unaweza kuona kama ni kiongozi, ni kama mleta uzima hivyo, lakini ni bonge ya maharibifu, ni bonge ya balaa. Kama ile pale nilivyotaja hirizi kashika kiuno, anawaza isije kaanguka. Njoo kwa Yesu kuliko na uzima. Njoo kwa Yesu kuliko na zindiko la kweli ambalo ni Yesu, ambalo ni Yesu, ili uwe salama. Yule baba ameteseka pamoja na dini yake, amepata shida. Kama jamaa zangu mlivyokaa kule, akatulia kwenye mti juu, anatukadiria hivi, yaani anatutazama, anaona kama tumetingwa. Sio kwamba hatuna kazi, kazi tunazo, lakini hii ni ya thamani kuliko kazi zote zilizoko duniani. Ni ya thamani ya maisha yako yakamuone Yesu katika uzima ule wa milele. Haleluya, haleluya. Wakati ametulia kwenye ule mti, ghafla mimi naenda kuhubiri, ananiangalia na si unanijua mimi hata mwenyewe naweza kuona karibu. Si unajua mimi mrefu sana kuliko wote na ni mnene kuliko wote, halafu ni mweupe kuliko wote, bonge ya balaa. Ananiangalia hivi wakati naenda kuhubiri, Yesu akakasirika. Sema akakasirika. Ogopa Yesu akibadilika, akichoka na maisha unayoishi. Tani kwambie rafiki yangu, mpaka wanawake anakukataa, wanaume anakukataa.
Simuone ile dada aliyevaa banga kwenye mtandao, aliyevaa banga anatafuta mwanaume, wajamaa anagoma. Wakifika pale wanamwangalia, wanashindwa, wanasema hili bomu hili. Hatujai kuona Tanzania mwanamke anatafuta mwanaume, anasema hili bomu hili. Wengine wanaenda mbele wanasema hili sengwe hili. Wanakwambia hapana, hili balaa. Yaani pale hata mlevi haendi, hata chizi haendi. Soko limegoma, soko limegoma kwa sababu ya maisha ambayo hayana Mungu. Ipo hasara kubwa ya kumkosa Yesu. Ipo hasara kubwa na mateso makubwa ya kumkataa Yesu. Haleluya! Mkutano yule baba kati na upili akiwa ametulia kwenye mti, Yesu mwanangu akamtungua toka kwenye mti juu. Jamaa kwa bahati mbaya anakisha hadi kwenye dini yao, asema hapa kwetu huku tunaamkaga afu kesho tunalala, tunaamkaga tunakona dini za ajabu sana zinasema hata sisi tumeamka. Unajiuliza jamaa yalilala saa ngapi? Na ndio maana ukiangalia yale majamaa yale utashangaa saa 7 mchana macho na matungutungu, maana jamaa anasema tumeamka, alikuwa amelala, na aliyelala lazima amke tena na lazima alale tena. Lakini sisi wana Bethlehemu hatujalala, tuko hai. Njoo kwa walio hai ili ndoa yako iwe hai mama. Njoo kwa walio hai ili maisha yako yawe hai, iwe hai, ili afya yako iwe hai, ili ukoo wako uwe hai, ili ujana wako uwe hai. Haleluya, haleluya! Apigwe shetani asipigwe? Kunja ngumi yako namna hiyo, sema apigwe. Hayayaya, haleluya! Akaanguka kutoka kwenye mti juu. Jumlisha unene, jumlisha urefu, jumlisha kitambi cha sadaka za watu ambazo amewalia za wale wahuni wenzake, jumlisha na pombe anazokunyagwa kisirisiri, jumlisha na uchawi aliokuwa anakunywa wa damu za watu pia. Baadaye alipoka pale ikabidi mkutano uzizime, maana kuna kishindo. Anasema hapana, wakati nahubiri nilipotaja jina la Yesu ndio ilizi yangu imeteketea pale pale na kupotea. Nisikilize mtu wa Kyela, maisha yako hayana usalama bila Yesu. Maisha yako hayana thamani bila Yesu. Leo tunaona bodaboda anaamka asubuhi anamwaga waifaka anaenda kazini, ghafla baadaye anakuwa kilema. Bodaboda hiyo wenzako wanataka kugeuza uwe kilema. Bodaboda hiyo mtu ametoka ameenda kazini, ghafla karudi, ndio balaa marehemu. Na sisi tunavyoimba mapambia, tumpeleke tumpeleke marehemu. Na huku Kyela mnavyoimba ni balaa. Mkipiga pasa na kama ule wimbo uliimbwa asubuhi, wakipiga na wale wengine sote, tumpeleke marehemu. Na wambea hapa atasikia. Hey! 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 Wanaongezea juu kule Njombe, nasema na nyongezo. Yaani anaongezea baadaye. Yesu amenituma nikwambie ni siku 8 za usalama wako kusalimisha maisha kwa Yesu aliye hai. Ni siku 8 za usalama wako kukabidhi maisha kwa Yesu ambaye atafunza ujana wako, atatunza vitu wako, ataitunza ndoa yako. Haleluya!